Kabla ya dirisha kubwa la usajili kufunguliwa, maneno yalikuwa mengi zaidi, hususan kwa golikipa Jibri Kasali kutokea pale Simba Sport. Mashabiki wengi wa klabu ya Simba, wadau mbalimbali, walikuwa wanasema hana uwezo na wakaanza kutafuta golikipa, lakini hatimaye imekuwa confirmed atabaki kwa msimu 2026 2027. Niko na David Pasco Friji Bovu kuzungumza kuhusiana na hili. Kwema ndugu yangu?
Mambo Mzima wewe?
Poa. Mimi mzima sana.
Leta maneno.
Bwana Jibri Kasali yupo tena pale ndani ya Wekundu wa Msimbazi msimu 2026 2027 baada ya kuwa awali alisaini mkataba wa miezi 6, hatimaye wamemwangalia na haoni kama kuna haja ya kuleta mbadala wake.
Kabisa. Jibri Kasali ilikuwa kuna mawili kwamba wamwache watafute golikipa mwingine, na ndio ulikuwa utaratibu ambao umebaki, na wamefanya utafiti wakagundua kwamba hakuna haja ya kuachana naye kwa sababu kuwapata magolikipa sokoni kazi, na walikuwa mwanzo wanamtaka jamaa anaitwa Stanley Nwabali kutokea Chippa ya Afrika Kusini, lakini na timu ya taifa ya Nigeria. Walishindwana kwenye ofa, jamaa ana mzigo wake ni mrefu sana. Kwa Simba akaona wapambane kutafuta goalkeeper mwingine ambaye ata replace nafasi ya Kasali kutokana na upembuzi waliofanya. Walibaini mambo mengi sana kwa Kasali kwamba ni goalkeeper mzuri ambaye ana uwezo wa kusave, lakini sio mzuri sana kwa mashuti yale ya papo kwa papo, na pia huwa anaogopa mashuti, lakini pia ni goalkeeper fulani ambaye miguuni hayuko vizuri, kwa maana footwork yake sio nzuri sana kuanzisha mashambulizi. Kwa hiyo akawa anatafuta goalkeeper ambaye anaweza akaenda kuficha hivyo vitu vyote ambavyo Kasali hana. Lakini wameangalia, wamepambana sokoni, wameona hakuna haja tena ya kuendelea kwa sababu muda ni mchache sana, na ukiangalia Simba anaenda kwenye michuano ya Kagame, CECAFA Kagame Cup. Kwa hiyo unaenda CECAFA Kagame kule, goalkeeper mzawa una Abel ambaye pia Simba alikuwa na plani kuachana naye. Ukiangalia bado Yakubu Mohamed bado hajapona, Yakubu Suleiman bado hajapona. Na hapo hapo dirisha ndo limeshafunguliwa, hapo hapo ndio msimu wa ligi unaenda kuanza tarehe 12 Simba na Yanga. Kwa hiyo wamesitisha kumwacha wa Mohamed Tanja Kasali na badala yake wameongezea mkataba pale. Kwa hiyo ana mkataba sasa hivi wa mwaka kama na nusu hivi. Kitu ambacho kinasubiriwa ni kama endapo atashindwa kuprove huenda dirisha dogo akafanya jambo. Simba mapema kabisa walishaweka nia kuachana na Kamara, na ni kweli walimuondoa kwenye mfumo, na Kamara si mchezaji tena wa Simba Sports Club. Kwa sasa Kasali anaendelea kuwepo pale, ingawa ni kweli walikuwa wanatamani kutafuta goalkeeper mwenye uwezo na ubora zaidi yake. Mimi ukiniuliza Kasali goalkeeper mbaya, nitakwambia no, sio goalkeeper mbaya to that level, ni goalkeeper tu mzuri ambaye ana uwezo wa kusaidia Simba, lakini bado hana ule uwezo wa kusema ndio goalkeeper ambaye ni top kweli kweli kwa upande wa klabu kubwa kama ya Simba. Simba anahitaji goalkeeper mwenye experience na exposure, goalkeeper ambaye anaweza kuendana na mikiki mikiki ya timu ngumu, sababu ukimwangalia magoli ambayo yanafungwa ni magoli ambayo ni ya ajabu ajabu sana. Mechi ya Simba na Pamba Jiji amehusika kwenye ile goli, mpira unapigwa, mpira unapita, haoni namna ya kupanga ukuta, pia kwake ni changamoto. Lakini pia hata dhidi ya Young Africans alikuwa na uwezo wa kudaka. Simba wanarudishiwa zile goli mbili, Dube pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Yuko pale pale anaangalia mpira unajaa kambani. Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye ni mzuri kutokana na mabeki pia wa Simba jinsi walivyo, lakini sio goalkeeper ambaye unaweza ukamgarantii kwamba huyu ndio goalkeeper bora kweli kweli kwa Simba atakupa kitu. So wamembakisha kwa sababu sokoni wameangalia muda umeenda na dirisha la usajili limefunguliwa na bado hawajapata mbadala sahihi ambaye anaweza kwenda kumtoa Jibril Tanja Kasali. So Kasali is here to stay na bado yuko sana ndani ya Simba.
Kasali amekuwa na mwendelezo huu ambao mmekuwa mkizungumza, pengine ni kutokana na namna ambavyo hana pressure. Ukiangalia kwenye eneo lake la golikipa hakuna golikipa mwingine ambaye anaweza akachukua nafasi yake. Ukiangalia mwingine majeruhi na hana yule golikipa ambaye mwenzie ambaye yupo benchi, kwa maana anaweza akampelekea pressure akafanya vizuri.
Ukiangalia ni Hussein Abel. Hussein Abel sio goalkeeper mzuri wa kuweza kumpa pressure.
Kwa maana ana relax zaidi.
Ana relax kwamba akiangalia kwenye benchi anaona goalkeeper wa kawaida, wala ampi mawazo, lakini akipata goalkeeper ambaye anampiga pressure Hawezi akafanya utoto. Na Simba alikuwa anahusishwa na Yona Amos, mzawa huyu kutokea Pamba Jiji pale. Kama mambo yataenda sawa, akikaa langoni yule unaweza kusema Yona ni mzuri kuliko hata Kasali. Kwa hiyo kama Simba atakamilisha, naona kabisa Yona Amos anaweza kawa anapata nafasi ya kwanza, kwa sababu Yona ni goalkeeper mzuri mguuni kwenye footwork, ni mzuri sana kwenye ile save 1v1 situation, amekuwa bora sana. Kwa hiyo utaona kama atatua pale, huyo ndio mchezaji pekee ambaye anaweza akampa pressure sana Jibril Tanja Kasali. Lakini kwa Hussein Abel alikuwa kawaida tu, yani ajali, yani acheze asicheze na nini, wala alikuwa hampile ile ile amshaamsha ambayo unaweza kusema Kasali lazima atabadilika, lakini kwa aliopo alikuwa afanye hivyo. So tusubiri kuona atafanya nini Kasali kwa msimu wa ligi, kwa sababu ligi ni marathon, ligi ni ndefu, watu wana mpango na fahamu ya kwamba alijitahidi sana, alikuwa na clean sheet nyuma ya Diarra, alikuwa na clean sheet za kutosha tu, lakini mwisho wa siku ni madhaifu yake yale madogo madogo. Kama atarekebisha, nafikiri ni eneo la goalkeeper, kocha makipa sasa hivi ndo anapaswa kufanya kazi yake vizuri sana kuhakikisha Tanja Kasali ya hizo small details anazifanyia kazi, hizo technical errors ndogo ndogo anazifanyia kazi ili aweze kuimarika kwenye msimu wa ligi, kwa sababu ni msimu ambao Simba hawatataka kupoteza kombe lolote msimu ujao. Yeah.
Pengine sasa ni wakati wake yeye kubadilika, kuchukua maamuzi ya kubadilika, kwa sababu viongozi wamemwamini na ameendelea kusalia. Na kwa mashabiki wa Simba na viongozi wanahitaji sasa kumlinda golikipa huyu na wasimpelekee pressure ambavyo huwa wanamfanyia mara zote.
Wamlinde ndio, na Simba wawe na hiyo tabia kulinda pia wachezaji wao. Mchezaji akifanya vibaya, wao wasimseme, wao wasiwe ndo wanakaa upande wa mashabiki, wao wanapaswa kupambana kusupport. Nimeona baadhi ya mashabiki na hadi wengine ni wao kwenye level kabisa ya juu, influencers wale wanampiga mawe sana Kasali. Ah, hatoshi, hatoshi, hatoshi. Hatoshi, wape watu details, hatoshi hao. Yani hatoshi vipi? Hebu wape watu information za kutosha kwamba hatoshi kwa lipi. Mimi hapa nimeeleza kwamba madhaifu yake ni yapi na ubora wake ni upi. Ni bora sana kufanya saves ile 1v1 kupunch, lakini pia ni shida yake ni moja tu kwenye footwork, yani miguu ni kuanzisha mashambulizi, kwa sababu goalkeeper sasa hivi goalkeeper wote wanatakiwa wa kisasa. Goalkeeper wa kisasa ni yule ambaye naye pia anahusika kucheza uwanjani, sio goalkeeper anayesubiria tu kudaka. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho hana. Kwa hiyo kama kocha makipa atakuwa vizuri, nafikiri anaweza akaboresha hayo maeneo na akawa bora hapo baadaye.
Simba wametumia vigezo gani kuachana na Mazima na Pinpin Camara?
Alikuwa anapata majeraha, alipata majeraha mara ya kwanza, apata tena majeraha na wakaona wamemtibia kwa muda mrefu. Lakini jeraha lake limekuwa likijirudia kwa sababu ni jeraha la goti. Kwa wameona huyu atakuwa na akiguswa kidogo na ligi na mikiki mikiki sana huko mbele ya safari anaweza akashindwa tena kuendelea na akaharibia, kwa sababu unakuwa na goalkeeper ambaye ataumia leo, ataumia kesho. Kwa hiyo ukasema usitafute goalkeeper mwingine, na maana dirisha litafungwa. Dirisha likifungwa ndio shughuli yako imeishia hapo. Lakini Simba alichokiona, walimtoa kabisa kwenye mfumo ili wapate idadi ya wachezaji wanaoitaka, wachezaji 12 wa kigeni. Na wakati wamemtoa, lengo lao lilikuwa ni kama ata improve na ata recover mapema waweze kumpa nafasi, lakini hakurecover mapema na ndio sasa hivi ameanza kufanya mazoezi. Kwa hiyo hawezi kuwa naye, wameshampa uhuru akatafute timu ambayo anataka kwenda kucheza. Kwa hiyo hawajampa nafasi. Ukiniuliza Kamara, nakwambia Kamara ndio goalkeeper ambaye pale ndani ya Simba ukiwaacha kina Kaseja huko miaka ya nyuma, Kamara alikuwa ni bonge moja la goalkeeper ambaye tumi nafikiri kama angeendelea na asingepata majeruhi ingekuwa ni moja ya magolikipa bora tulionao Afrika Mashariki na Kati, na pengine angebiti rekodi nyingi sana za Diarra, na pengine ndio angekuwa yuko juu pale kwa kila kitu, kwa sababu ni mzuri kwenye footwork, ni mzuri kuanzisha mashambulizi build up chini, ni mzuri sana kupunch, kudaka mipira ile 1v1, ni mzuri pia kudaka penalty, kwa maana jamaa ni yule critical thinker, wanasema critical thinker, ni mtu anayefikiria zaidi, lakini pia ni yule mtu ambaye ana react haraka sana, kwa maana ni mchezaji ambaye anajua kunusa hatari na ni yule pale risk taker, yani kwamba sasa anakuja kufungwa, anaweza akaingia uvunguni akachukua mpira kwa miguu. Huyo ndo Kamara. Simba anaachana naye sasa kwa sababu wameona majeruhi au majeraha ndo amekuwa akimtesa na akimsumbua muda wote, na ligi hii ni kugongana sana. Unaweza ukakubali kwamba na mimi niko fit, lakini siku ya siku ukaumia tena, kwa sababu ni goti. Goti na enka ni vitu ambavyo kupona inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilipelekea Simba wakaachana naye, lakini ukiniuliza bado nitakwambia Simba Sports Club walipata kipa.
Kwa hatari sana huyu Kamara, Musa Pinpin Camara, what a keeper. Lakini ndio hivyo tena bana, maisha unaweza ukapanga.
Kusikika kwamba Young Africans wanamhitaji.
Yes. Yeah, kama Diarra angeondoka wanamhitaji, wangemchukua. Kama Diarra ataondoka, yes. Na Simba wataumia kwa sababu Kamara akienda kule anafanya kazi nzuri sana. Ni goalkeeper mzuri sana ujue yule. Yaani hana tofauti na Diarra. Diarra ni goalkeeper ambaye ana save, goalkeeper ambaye anapanda zaidi, anasogea, ni sweeper, na hata yeye pia ukimwangalia ni vile vile tu kama Diarra. So kama Diarra atatoka, nafikiri Yanga kama atamchukua Kamara anaweza akawasaidia sana, ingawa nimesikia kuna ofa nyingi amezipata zaidi Uarabuni kwa sasa. Yeah.
Namna ambavyo Simba imejiboresha katika dirisha dogo la usajili, namna ambavyo akina Libasse Gueye wamejipata pale, anaongezeka mtu tena. Huyu ni Kelesto kutokea pale Sekhukhune United pale South Africa.
Kabisa.